Moja. Moja. Kome kaachiwa. Liu naye akapima pale pale, huyu kuibuka tu. Kome kaenda ya namna hiyo. Chuma. Kula ya kichwa. Say. Faster. Na bunduki lake ni la kawaida. Unaona? Bunduki lake ni la kawaida. Anafanikiwa kuwaokoa vijana wake wawili. Nyie mmeumia? Hapana captain. Captain Sergeant akamfuata huyu Dayo. Wewe mpumbavu! Nani kamba urushe sanduku la huduma ya kwanza kizembe vile?
老子跟你说，
Makosa ni yako. Yeye amekufa kwa ajili yako. Wewe sababu ya kufa wewe. Yeye amekufa kwa sababu yako, yeye nkafa kwa ajili yako. Se. Asingerusha lile sanduku kizembezembe, mwenzake asingekufa. Se. Dayo kasababisha uzembe.
我个锤子，老子别
Acha kulialia hapa. Vumilia.
进去！
Kaa kimya na mkae makini wote. Lazima wafunze vijana kuwa kakamavu. Ni vijana wageni katika uwanja wa vita. Kwa lazima wafunze kuwa kakamavu wakati wote. Lakini kapata hasara ya vijana wake wanne tayari wamekwisha kufa. Yeye kama sergeant ni huzuni kubwa. Sergeant, haki ya kwanza kuwa sergeant mzuri ni kuhakikisha unalinda vijana wako.
Got him between the eyes.
Asa mwenzetu mmoja akapigwa risasi katikati ya kichwa. Huyu ni Liu huyu.
Jack.
Niliwaambia Jack, hii ni shabaha ya Liu. Liu.
Just said.
Liu. Liu kasababisha yote haya. Kwenye gazeti alivyomsema ni ukweli. Ana shabaha katikati ya kichwa ni ishara kwamba ni yeye. Asema ndio.
Tail it up the mountain.
Nabidi tuwazunguke kwa upande wa pili katika mitaro ya milima. Wamegundua Liu yuko hapa. Wao wamekuja kumuua Liu kama kisasi, na pia watapongezwa wakimuua Liu. Mpige shabaha kupitia bunduki la kawaida. Ile miili ya watu walitegesha pale.
I'm more worried about that GR.
Unaona? Hiyo miili wameitegesha hapo ya wenzao ili wawafuata waweze kuwashambulia.
我在这里。
Asema Liang yuko pale mheshimiwa. Itakuwaje kumchukua Liang? Na mission ni kumchukua Liang.
啊屁股！
Asema ni wazi tutamchukua Liang.
来爪子？
Tumeitwa hapa hivyo hivyo.
杨
Lakini kama vile hao watu tayari wametupangia kifo au kuishi, tumpeleke akiwa kwa captain.
要紧，有人来了。
Sawa, angalia. Misheni yao ni kumkomboa Liu waje.
孩子，
Ghafla kuna mtoto mdogo anakuja pale.
村里的
Huyu mtoto ni rafiki wa Liang.
美国人
Liang alikuwa mpelelezi wa muda mrefu, kwa hiyo huyu mtoto anamjua kama rafiki.
听惯
Kumbe Liang alikuwa mwanajeshi anayechunguza siri za Kimarekani.
知道害怕。
Kwa hiyo mtoto alikuja hapa kama rafiki kuchukua mwili wake. Huyu mtoto anamfahamu Liu kama rafiki Liang. Kufika pale akachukua mwili wa Liang. Na misheni yao ni Liang. Oya kamanda, kuna kadogo kako pale. Kuna mtoto pale. Msimpige mtoto hata kwanza.
Spent all night setting this trap.
Asema huu ni mtego, ni tushambulie mtoto huyo. Asema ngoja, msio na haraka.
Yeah.
Tujue huyu mtoto anataka kitu gani kwanza. Mtoto akawa anavuta mwili wa Liu wa Liang. Liang yule mpelelezi unaobeba. Wameangalia, wakamshtua mtoto kwanza kwamba aache ile mwili pale. Walimshtua mtoto aache mwili pale. Kwa mvute dogo huko.
Same.
Sawa.
他们也不让动。
Wanataka mweke Liang hapo katikati. Wao wametumwa wamchukue Liang. Ghafla akamrushia mtoto kopo lenye ice cream. Lina chakula cha kijeshi. Mtoto kuona akaanza kukombeleza kile chakula cha kijeshi pale. Wakamrushia kingine tena. Dogo ni dogo tu, kumbuka watoto kwenye chakula tena huwezi kuwatoa. Mtoto akawa anafuata lile kopo pole pole. Wakamwonyesha lingine huku, njoo huku. Wakamuonesha lingine ndio hilo. Kwa dogo aje huko. Dogo akafuata kopo anafikiri la kitu kizuri. Kenya akaji kama vita ni hatari au kanaenda tu. Pale kakamvuta, ghafla akavutwa.
孩子干什么？
全在。
Wamemchukua mtoto, watakuwa wanapanga kitu.
抓过来！
Tumchukue Liang kwanza. Kivipi? Asema Liang ni mpelelezi wa kijeshi, ana siri za kijeshi. Kunabidi tumchukue Liang. Anazo siri za utafiti.
Tosha. Mwenye kamba hii hapa, kamba ndefu iko hapa. Sasa inabidi wachukue mwili wa Liang, haijalishi iko hai au amekufa, ndio mission yao ametumwa hapa.
排长，哥，
Kamanda, najua kuna njia ya kufanya. Sasa inabidi uchukue mwili wa Liang, lakini masniper wako hapa. Kuna bati lilikuwa liko pale, bati gumu kweli kweli. Saidia kuvuta hilo. Kuna bati zito liko hapa. Chubi wanamuita bonge huyu. Inabidi wachukue mwili wa Liang aliyekuwa mpelelezi waondoke naye. Chubi, una hakika? Asema ndio. Nishazoea kuchukua miamba hii ndogo sana. Basi tufunge kamba hapo. Sasa wanataka wauchukue mwili wa Liang. Liang ana siri za kijeshi, kwa hiyo huyu akajikinga na bati la chuma, anakuja nalo polepole.
Hercules.
Unaona? Bati zito anakuja nalo. Hili ni bati gumu sana kupenya risasi. Kwa anakuja nalo kwenda kuchukua mwili wa Liang pale chini.
老子铁们确实不一样啊！
Asema ile chuma nzito kinoma hii. Twende. Wakati wa askari wa Kimarekani wanamlia shabaha, wanamlia target. Amejikinga na chuma kwa hawezi kumnasa. Anakuja kinyume nyume. Ngome kapigwa kwenye chuma. Piga chuma, lakini wa chuma ni nzito, alipenye risasi. Anajikinga na chuma. Chubi bonge ni bonge mwenye nguvu kweli kweli. Chuma ni nzito, lakini mwamba anajikaza kweli kweli. Ndio maana kuitwa askari.
Yours.
Oya wako sasa huko, mpe kitu. Piga nyingine tena. Chuma zito huko anashambulia na risasi bado, lakini bado anakuja. Anakisha anachukua mwili wa Liang. Ngome kapigwa tena. Chuma anashambuliwa na mpa kizunguzungu. Sergeant anaona. Dayong, umeona risasi? Kama sijaona kitu bado.
我看不到。
Angalia mahali risasi inatoka.
中段也火力干。
Angalia. Shambulieni ovyo ovyo, tumpe cover. Wakanapiga ovyo ovyo kumkinga mwenzao akamilishe kazi. Shambulia ovyo ovyo wakaama na wakarudisha mashambulizi. Unaona? Chubi pole pole anawahi ile chuma. Sasa chuma zinapiga.
两五单多多
Akaanza kuimba wimbo wa Kichina wa heshima.
走线。
Koma inalia. Sasa wanamkinga mwenzao asishambulie ovyo ovyo. Washambulie ovyo ovyo kumkinga mwenzao asiingie katika shida. Lakini chuma ni nzito na huku wanazidi kuishambulia. Sasa chuma inapigwa tu. Hiyo chuma ni nzito sana.
带水不自信都不
Mwamba anaendelea kuja tu. Anaimba wimbo wa taifa. Ngoma inalia. Sasa chuma zito, lakini lazima wafuate ule mwili. Mwili wa Liang ana siri za kijeshi za muhimu kwa ajili yao. Inabidi wauchukue mwili wa Liang. Wenzake ndo wao wamekwisha kufa. Sana amekufa ndo huyo.
我脱了。
Sana usijali rafiki yangu. Nikishachukua mwili wa Liang nitakurudia rafiki yangu. Nikakuzika nyumbani. Sasa chuma ni nzito, inashambuliwa huku bado Chubi anakuja.
Is that our feller?
Asema usijali na mpango wangu, mwacha soge soge.
Mulligan on this one. I'm gonna
Sasa nionyesha vijana kipimo ni nini. Sasa huyu kiongozi wa Marekani akaona ngoja. Sasa alikuwa na plani zake huyu jamaa. Alitarget ile kamba. Yeye ni sniper. Piga kamba. Kwanza alikata kamba. Mheshimiwa, amekata kamba. Kisha akaikata na nyingine pale. Sasa anataka mvue hiyo chuma. Chubi ameachilia chuma, anaishika na mikono. Jambo ambalo ni hatari kweli kweli. Ameshikilia chuma bado. Ni hatari maana mikono yake inaonekana. Kama akapiga, akavunja vidole. Zee. Kisha akamalizia nyingine. Piga mkono mwingine, akavunjwa mikono yote. Sasa kabaki open target.
It ain't him.
Haya boy, kwaheri. Hatimaye wanampata, akakoki nyingine. Sasa amekaa hapo hana ulinzi, mikono imevunjika yote, iko peke yake. Na ipo katikati. Huyu bwana alikoki mashine nyingine, siwezi kuamini. Chubi ipo katikati pale. Mwamba anaamua kumalizia bila huruma. Dayo! Mtoto wangu akizaliwa umpe jina la Chuma. Kama hajamalizia akapewa kitu. Mke wake ni mjamzito. Akamwambia Dayo, mke wangu akizaliwa mtoto wangu mumpe jina la Chuma. Mwenzao mwingine tena amekufa. Waliyemtuma akauawa. Mission inakuwa nzito sana bado.
Brave kid.
Alikuwa dogo mzuri sana huyo, sio mbaya. Vita ni vita, wanasema ukifa vitani hakuna huruma. Uwanja wa vita ni kuua au uuawe, ni kawaida.
子后来
Wengi waliumia sana. Chubi alikuwa mtu mchangamfu kwao na alikuwa mshikaji wao wa kuchekesha kila siku.
最后
Chubi ameuawa, na Chubi aliacha usia kwamba mke wake akijifungua mtoto wake wampe jina la Chuma.
想刚
都给老子！
Acheni kulia! Sergeant anaongea nao tena kuwapa taarifa wawe wakakamavu, wasogee mbele, wapo katika uwanja wa vita, sio wakati wa kulialia. Sasa wanasogea mbele tena, mara yule mtoto anatoka tena. Mheshimiwa, mtoto yule mtoto anatoka tena ghafla, anakuja pale. Huyu mtoto kapewa kitu kama sindano hivi, akaambiwa akifika pale auchome sindano mwili wa Liang. Huu mwili askari wa Kichina wanautaka, unao siri za kijeshi nyingi sana, huyu bwana hanazo. Mwili wanaohitaji ndo huu. Mtoto akatumwa akapewa na sindano, akifika amchome sindano kwenye kidonda hiyo.
这个孩子说，是鬼
Asema mtoto akapewa sindano ya kumchoma Liang ili Liang aweze kupata nguvu ya kuamka.
语言比划，
Inaonekana Liang hajafa.
但他觉得这样也许能救亮亮，就同
Ametumwa amchome ile sindano, asubiri kidogo. Kumbe Liang alikuwa hajafa, Liang yuko hai. Ile sindano ikampa Liang haueni ya kuamka tena. Liang anaamka anajikuta mwana dogo ambaye ni rafiki yake yuko hapo. Sindano imefanya kazi.
亮亮没死。
Liang yuko hai mkuu. Wao walikuwa nafikiri Liang amekufa, kumbe Liang yuko hai.
当心
Hiyo sindano ni adrenaline.
一天，他
Ameishije siku nyingi hivyo wakati alikuwa ashakufa?
在雪地
Asema hapana, itakuwa hakumwacha hapa. Mtu akiachwa hapa siku nzima lazima afe.
之前
Huyu itakuwa alimchukua akamrudisha hapa kututega, kumleta tena hapa.
当狗日
Ni wazi alimchukua mateka baadaye akamrudisha hapa ili kutuvutia sisi.
穿了
Yuan,
哦，
kwani uko hapa Yuan?
아저씨를 마을에
Nimekuja kuchukua mwili nikurudishe kijijini. Liang! Wenzake wanamuita kumaanisha wako hapo. Dayong? Liang!
我刘文峰，
Liu yuko hapa.
都
Kikundi cha 5 Squad.
陈
Tupo kwa ajili yako, vumilia.
回去。
Tunakurudisha Liang, vumilia, vumilia. Wakawa wanamwambia vumilie, vumilie. Wanamrudisha hawa. Liang yuko hapo, anatambua kwamba wenzake wako kumsaidia. Lakini yeye hapo alipo ana siri nyingi za kijeshi za kuwapelekea wa China. Ana siri nyingi amechunguza, anazo. Aligundua kuwa ameamshwa kwa sindano. Lakini hapo alipo kaumia sana, hawezi kutembea.
아저씨 죽어요.
Asema eti utakufa eti au? Bila shaka nitakufa.
가
Bibi yangu amesema watu wazuri wanakufa macho yao yakiwa yamefunga.
그런 사람.
船呐，
Yuan,
아저씨 옆에
naomba unishikilie. Njoo karibu yangu hapa. Huyu mtoto alimzoea kipindi anafanya upelelezi kwa uchunguzi wa Marekani. Huyu mtoto alikuwa rafiki yake, kwa hiyo huyu mtoto anamuona kama rafiki wa kijijini, lakini kumbe huyu ni askari wa Kichina. Basi akamtaka waegemeane pale kidogo wote, hata kama kuna hatari kiasi gani. Basi Liu alimshika mtoto ambaye rafiki yake, wakawa wote pale, hata kama atakufa angalau awe amemshika rafiki huyu wa mwisho. Ni katika uwanja wa vita, inaeleweka kufa au kuishi sio swala jepesi. Mtu anaweza kufa popote pale.
认识，
Inakuwaje mtoto anamfahamu Liang?
混着书。
Liang alikuwa mpelelezi anayechunguza Wamarekani kwa ajili yetu, kwa hiyo itakuwa na amemfahamu katika hizo pilika.
Yeah, I see it.
Ah, nimeona. Baada ya muda dogo akaamka na akatoka. Huyo dogo akawa amekimbia, ameondoka kuelekea kijijini, kauacha mwili pale. Hawezi kumshambulia mtoto ahusiki na vita.
说，
Wewe kamanda, wako wangapi pale?
鬼子有好多个？有7个。
Wapo kama 7. Tushaua mmoja. Na umejuaje?
算出来，位置。
Asema naangalia mianga ya bunduki wanazopiga, nimegundua wako 7. Hawa Marekani wako 7, tushaua mmoja, kwa wako 6.
Wao wamebakia wanne tu hapo. Alafu wale wako sita.
还有20。
Hapa na risasi 16, mimi na 20, mimi nazo 12. Kila mtu atunze risasi zake, zikiisha inakuwa ngumu tena kuzipata. Na hawa jamaa kuja hapa sio ghafla, wametuseti makusudi, wana kisasi na sisi.
我们
Hawa jamaa kuja hapa wana kisasi na sisi, tumeua wenzao wengi sana. Kwa jamani, hapa msaada hakuna, tuko peke yetu.
老子
Msitumie bunduki zenu vibaya. Nyewe wawili tembeeni mita 20 kwenda mbele kaskazini.
把你们一
Alafu mkifika pale jifanyeni kama mnachimba chimba chini ili kuweza kuwazuga, tuwapunguze hao watu.
我有家
Wakati mnachimba chimba watashambulia, wakishambulia tutaona sehemu walipo, itakuwa rahisi kuweza kuondoa. Nyewe chimbueni, rusheni udongo nyuma ili kuwazuga. Sawa? Dayong, naam. Wewe nenda mita 40 kaskazini.
是只用定
Angalia sehemu mwanga wa risasi unatoka. Hapo hapo shambulia. Sawa?
干去，
Umenielewa? Nenda.
等等，
Kumbuka, subiri. Kumbuka, ukishaona vizuri ndo rahisi kushambulia.
你
Alafu ukiwa faster, macho yako weka mbele.
那个不
Hapo ukifanya haraka tu utakuwa vizuri kuliko mimi. Ndio. Anafahamu katika wote Dayo peke yake ana uwezo wa kutosha. Dayo licha kulialia, ye peke yake ana uwezo kuliko wote. Kwa Sergeant anamwamini Dayo.
带去，
Mheshimiwa, nivae gloves yao. Kwa nini?
不道歉，
Mke wangu aliniambia nivae gloves zangu kila sehemu ninapokwenda. Kwa hiyo nusu nizivae mheshimiwa. Sawa?
们，
Unasikia baridi au?
这都是小的堂
Haya, atakuwa umemisi mke wako, vaa.
出息。
Kwenda.
谢谢巴子。
Sawa? Hawa wawili wakaambiwa wachimbwe chimbwe kuwazuga wale askari. Wakaanza kuchimbua chimbua kama vile wanachimba shimo hivi. Wao unaona? Ni kama wanachimba chimba shimo refu zaidi hao. Ya wanaongeza shimo hilo tupate. Wanaongeza shimo ili tupate zaidi. Msiwaruhusu wachimbe shimo hao. Kila mtu akae na engo safi. Ndio. Nampata wa mheshimiwa, nawapata vizuri. Sasa wakaambiwa target ile mikono inayochimba. Wakisha kwamba hawapi nafasi ya kuchimba tena. Wakichimba itakuwa rahisi kuweza kuwagundua. Wakati huo wale wako busy kuwafuatilia wanaochimba, kina Dayo wao wanawazunguka kijanja. Wanawazunguka kijanja hawa jamaa. Wao wanazunguka nao pia wanawazunguka. Kwa hapa ni kuchezeana trick, mwenye akili humzidi mwenzie. Sniper ni kutumia akili sio nguvu. Sasa wanawazunguka hawa. Hawa wana bunduki za kisasa, hawa wana bunduki za kizamani. Sasa wakatime mikono, wasiwaruhusu wakachimba zaidi. Wakati huo Captain Liu au Sergeant Liu yuko pale anaangalia wapi bunduki inatoka. Wanacheki wapi risasi inatoka au mwangaza unatokea. Hawa wanazuga wanachimba, kumbe mikono hakuna. Wanajifaa tumia mikono, kumbe hakuna mikono hapo. Unaona? Wanazuga. Naona mikono yao nawapata vizuri. Asema ndio naona mikono hapo. Basi safi. Piga mikono hiyo. Haya. Piga mikono. Wasichimbe zaidi. Anaamriwa piga mikono wasichimbe zaidi. Unaona? Bunduki zao wanatumia za kizamani. Bunduki zao hazina scope. Wanatumia chuma, yani bunduki ya kawaida wameidesign kupata shabaha. Unaona? Hakuna scope. Dai yuko upande wa pili, upande wa pili yuko Liu. Tatu. Piga mikono. Mbili. Moja, piga. Piga mikono. Kome kaachiwa. Kupiga mkono akaona chuma ilipotokea. Kome akapelekwa, wakampata wa kwanza. Cheki. Wakaama. Ukishambulia unaama location, usikae hapo hapo.
Mark.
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 Mark. Wanipata hapo.
Mark.
Mark. Mwenzao yuko chini tayari. Alipotoa tu uso kwisha habari. Wawili chali. Se. Wenzao wawili wameuawa. Kizembe zembe tu. Se. Jamaa kajua alituseti hao. Hawa jingo walitutega. Jamani, kama nilivyowaambia. Hawa jamaa wametuseti. Tuendeleze plani.
Jack, that pump north side, right?
Jack, wao walikuwa wanazuga pale. Walipotuzuga tukawa tumeingia mkenge. Hamna shida.
Yeah, being two places.
Asema wewe ni Liu na upande mwingine yuko wako wawili. Sasa ngoja. Kiongozi alikasirika kaona ngoja. Hawajui wako wapi. Njia pekee ya kuwajua wako wapi ni kushambulia ovyo ovyo.
Sasa aligundua kwamba kuna watu wawili walikuwa wanazuga pale. Waligundua hawa vijana wawili walikuwa wanazuga hapa. Hawa vijana walikuwa wanazuga hawa ndo wakuwa time. Hawa waliokuwa wanazuga wakijifanya kama wanachimba. Unaona? Sergeant wa Kimarekani akawa time. Akajua hawa vijana waliozuga hawa ndo msababisha wenzetu wamekufa. Alipoa time akaangalia, akaona kuna bomu liko pale. Na hao vijana wanapita hapo hapo. Akaona basi. Akasubiri wafike kunako bomu ashambulie. Bomu liko pale. Ni kulisetua tu. Kuna bomu liko pale, hilo hapo. Akasubiri wakaribie pale ashambulie. Hawa hapo. Wanafika. Akashambulia, bomu likalipuka na wale vijana. Say.
That's two for two.
Wale wawili wamekufa. Say. Hawa jamaa walilipuka vibaya sana na walikuwa wanapita pale pale. Oh. Sergeant anafika na kuta wenzake chini. Wamepoteza marafiki zao wawili. Sarge! Kuna mwingine hapa. Vijana wawili walikuwa wanazuga kuchimba chimba, maskini. Hali mbaya. Mmoja yuko hai huyu. Mjomba, niko hapa. Niko hapa. Wazi yuko wapi? Wazi rafiki yangu. Wazi. Wazi ashakufa. Ipo glove yake tu. Mke wake aliyomtengenezea. Inabidi ubaki kwa hai ili umpelekee mke wake gloves. Siwezi kuhisi miguu yangu. Miguu yangu sisikii. Kucheki. Woi. Miguu haipo. Imelipuliwa na bomu, damu zinavuja nyingi kwelikweli. Anasema usijali, utakuwa sawa. Kuwa hai kwa ajili ya rafiki yako. Naumia. Naumia. Niruhusu nipige kelele. Sawa. Naumia. Niruhusu nipige kelele. Kabla hajapiga kelele kwa maumivu, alikata roho. Piga kelele basi. Lia. Wa. Wa. Say. Askari mwingine anafariki. Wanapoteza askari mwingine tena. Wanabaki wachache maskini. Wamebaki watatu tu, walikuwa watano. Sasa wanasalia watatu peke yao. Dayo anaona vile maskini. Dayo ni mtu wa hisia hisia, maskini analia. Oh, hey. Wamebaki watatu katika kikosi cha watu saba. Leo wanabaki watatu tu peke yao. Sergeant analia, anapoteza vijana wake na wakubali. Vijana pekee. Sergeant, mimi kila siku nilitamani, huyu jamaa alitamani siku moja arisi binoculars yako. Lakini sasa hivi atakaishike hata hiyo binoculars tena.
三班就一个班。
Kikundi kizima huyu ndo mtu pekee alikuwa anapenda kurisi kabisa. Sergeant, angalia. Hiyo binoculars yake hatuna. Wamarekani wana kila kitu. Wana ndege, wana vifaru, wana bunduki nzuri. Wamarekani wana kila kitu, wana simu, wana ma ranger. Lakini si hatuna kitu wote wa China. Na wanasema hatuna kitu. Na wanasema kwamba hatuna kitu wa China. Niko hai mpaka sasa hivi lakini sina kitu. Wewe mbona uko hai? Wao ni maskini lakini haijalishi kwamba maskini. Kikundi cha 5 squad kipo hai kama si tuko. Wao wanashare darubini moja tu. Darubini moja tu wanaishare. Wako na darubini moja tu. Na darubini nayo. Chukua bunduki njoo. Njoo. Chukua bunduki yako nifuate. Wamebaki watatu na hawana vifaa. Lakini captain anasema kwamba vifaa sio kitu. Unaona? Vifaa sio kitu. Captain akamuita Dayo peke yake aliyemzoea. Anamfahamu Dayo tu. Dayo ana uwezo kama yeye. Sergeant anagundua Dayo ana uwezo kama yeye. Unaona? Anayo darubini moja tu. Darubini moja wanashare wote. Hawa wajinga wamejificha kweli kweli. Ngoja tuone kwa muda gani watajificha hawa watu. Sasa wakaamua kuwapunguza moja kwa moja, vinginevyo watakufa wote. Akaona mmoja yule pale Nimemwona mmoja. Wapi?
边
Kushoto pale. Kucheki mmoja anakunywa pombe. Sema amekaa sehemu mbaya.
角度不好，
Engo mbaya, lakini hatuwezi kumpata hapo. Basi tumfanye atoke. Lete bunduki. Sasa wakaona wamshtue kwanza aweze kutoka ili waweze kumpata. Nishakwambia ukiwa sniper ni akili, tumia akili na umakini. Na mbinu nzuri, angalia pahali mwanga unatoka, piga hapo. Piga chupa ya pombe alikuwa anakunywa. Ai! Che, jamaa akashtuliwa. Kutoa kichwa tu namna hiyo anamvizia. Akaanza kuwatafuta wako wapi. Akajificha. Kama akapita pale. Na akapiga. Unashambulia afu unahama eneo. Piga nyingine. Kama akapigwa na yeye, akasogea. Liwa anawafahamu hawa. Unapiga unahama. Anapiga anasogea. Kamfuata paka pale. Sasa huyu tumsubirie hapa. Kitoa kichwa. Toa kichwa namna hii anatokea. Kutoa kichwa kawai. Kama akapigwa namna hiyo. Kutoa kichwa tu namna hii. Kula chuma namna hii. Say, uzembe kidogo umeisha. He? Andrew. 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 Sasa yapunguza nao pia wamebakia watatu. Kazi nzuri kijana. Sasa wamempunguza mmoja, nao pia wako tatu kwa tatu.
Back on the bags!
Kila mtu akae sehemu yake. Wamebakia watatu.
Bags!
Kila mtu akae sehemu yake. Huyu mmoja akaona tunamalizwa. Huyu mmoja akaona anaanza kuisha. Wamebaki watatu, huku nao watatu. Asema oya, Liang mwenzetu hali yake inazidi kuwa mbaya. Ile sindano inaisha nguvu. Liang yuko pale, hawajamkomboa bado. Tumwamshe. Mwamsheni Liang. Mwite. Liang! Amka Liang, jikaze. Jikaze Liang. Liang! Vumilia, tunakuja. Liang yuko pale chini, muda unazidi kwenda.
接到汗，
Endeleeni kumuita. Liang!
不能睡！
Usilale rafiki yangu. Vumilia. Liang, vumilia. Masnaipa wako chonjo wanasubiri. Liang! Liang yuko pale. Endeleeni kumuita.
唱个歌，
Au tuimbe. Sawa, imba. Tuimbe wimbo wa China.
999，
Vuka mto Yulu, vichwa vikiwa juu, pigana amani kwa nchi yako, linda nyumbani. Vijana wetu, mabinti zetu wa China, tuungane kuitetea Korea Kaskazini na ya China, fukuza wa Marekani wabaya. Vuka mto Yalu, inua vichwa juu, pigania amani kwa nchi zetu.
大声
Sauti. Vijana wazuri, mabinti kwa mabwana wa China, tuungane. Tuungane kuisaidia Korea Kaskazini kufukuza wa Marekani wabaya. Sasa wakawa wanaimba kutiana mzuka mwanangu. Katika uwanja wa vita, kuimba kuweka morali ya kivita ni jambo zuri.
999，
Vuka mto Yulu, vichwa weka juu, pigania amani ya nchi zetu na nyumba zetu, mabinti kwa mabwana, tuungane na Wachina na Korea Kaskazini, tuungane pamoja kuondoa Wamarekani wabaya. Wote wakawa wanaimba pale kwa umoja. Ilikuwa tukio moja la kihisia sana. Wanajipa moyo wasikate tamaa, wanajipatia moyo wasikate tamaa kabisa. Linde nyumba zetu, mabinti kwa mabwana, tuungane kwa umoja, tuwafukuze wa Marekani wabaya, tuwafukuze wa Marekani wabaya.
I don't get it.
Wasijaelewa mbona wanaimba hawa, sijui wanaimba kitu gani wajinga hawa. Mmoja wao aliamua kusepa. Huyu amejikatia tamaa. Wewe unaenda wapi wewe?
I'm not gonna die.
Mimi sitakufa kizembe pa mzee. Sifi kizembe.
Pin him down and
Hiyo mpango wenu wa kumkamata leo mimi naacha, mimi naishia.
capture this guy.
Siwezi kumshika huyo jamaa kirahisi, zidi kuisha.
John, you keep
Jin, nyendeleeni na kazi zenu, mimi naondoka. Mimi sisubiri mtu wote, siwezi kuwa mtego tena.
photo.
But how do we...
Kila sehemu tunapigana lakini tunaishia kuisha.
Nate, how long?
Ni kwa muda gani umenifuata wewe? Miaka 5.
And in that
Hujawahi kuniamini hata siku moja kama mimi naweza kufanya kitu. Haujaniamini mpaka sasa hivi.
Huh?
Nimewaambia Liu yuko pale. Sikiliza. Hili ni gazeti lina picha ya Liu. Unaona? Angalia. Huyu ndo Liu. Na huyu ni kijana wake yule pale tumemkamata kama mtego. Mwili wake yuko pale. Manake huyu Liu yuko hapa.
To this godforsaken place.
Mimi sitaki kuja kufia katika sehemu kama hii ya kipumbavu. Kwa muda mrefu bora niiche zangu. Hii vita ilifaa kuwa imeshaisha bwana.
Screw your plan.
Wewe mpango wako ufanya mwenyewe. Kuja ba. Pumbavu. Mheshimiwa, kweli makini tutashambuliwa. Wewe mjinga. Kweli makini basi hataki kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe utakufia mwenyewe. Tushakufa wanne mpaka sasa hivi. Mimi siwezi kubali kufia hapa tena.
Who's that?
Na anafuata hapa. Acha kuropoka upumbavu. Umekaa karibu yangu. Usahau umekuja kwa ajili gani hapa? Nitakupeleka, umesikia? Usio karibu mpango wangu au nikakupiga risasi ya kichwa sasa hivi.
My mission.
Tumepewa mission ya kumuua Liu, tunaifanya hapa kabla ya kuondoka. Umenisikia? Ukienda huko utajibu kitu gani ukienda huko? Umenielewa? Kaa umalize mission. Wewe ni askari. Jack.
How you on those Chinese phrases? Yeah.
Tunafahamu Kichina? Ndio. Najua kidogo tu, nimesoma Kichina ndio. Labda nifanye mpango. Haya, tulia. Tuchore plani ya kumfanya Liu aje hapa. Sawa. Alo, wakachukua kipaza sauti. Walichukua kipaza sauti wakaamua kumuita Liu. Sasa mmoja wao anafahamu Kichina kidogo.
Liu Shen Jiao
Liu, njoo huku mbele tubadilishane mwili. Wewe uje muuchukue mwili wa mwenzenu Liang aliyeko hapo chini. Njooni mbele mumchukue Liang. Wanafahamu Kichina? Mbona kama nakuita kiongozi? Ni kama nakuita sergeant. Mr. Liu, njoo tubadilishane. Chukueni mwili wa mwenzenu mnaoutaka na Liu uje utufuate sisi. Hamna atakayeshambulia.
老子，
Hawa wajinga wananiita.
老二卸装备，我去抬人。
Mheshimiwa, tabidi twende. Captain, unaenda wapi?
哎，是怎么出？
Wewe unafikiria nini? Wewe unachanganyikiwa nini Captain?
狗
Sikilizeni, hawa jamaa wananitaka mimi.
亮亮
Wanamtumia Liang kunipata mimi.
肯定是
Na kama wanataka mimi manake mimi niko hai.
大，晓得
Unajuaje kama watatusaliti? Huwezi kujua, mimi najua cha kufanya.
来的都是，还是我从坡上打中，
Hawa jamaa wako vizuri. Tumepiga nao kwa muda mrefu sana. Alafu mtushambulia mpaka sasa hivi tuko hai, lakini sikiliza kwa kitu.
门儿支个喇叭，
Wametumia kipaza sauti ni wazi wananitaka mimi. Mpaka Kichina pia wanaongea.
那个就
Maana yake wana hamu ya kuniua mimi, sio nyie.
到了来，
Mimi nitakwenda, chukueni mwili wa Liang muurudishe. Mwili wa Liang ndo mission iliyotuleta hapa.
那也太冒。
Hapana mheshimiwa, ni hatari, ukienda itakuwa ni hatari pia bado kwako. Shika ya darubini hii. Wewe mwangalie Liang. Shika. Mimi naenda. Jamaa kachungulia. Liang yuko hali mbaya pale chini. Umemuona? Liang ana hali mbaya pale chini, hawezi kusubiri tena. Captain amri yake tumpeleke Liang akiwa pale pale, akiwa hai au amekufa.
是要见
Tumpeleke Liang. Mission yetu ni kumpeleka mwili wa Liang. Kwa nini huyo Liang wa muhimu kiasi gani mheshimiwa kuliko wewe?
亮亮身上，
Liang anazo siri za kijeshi amechunguza za muhimu kwa ajili ya kikosi chetu. Ya jeshi zima. Inabidi Liang apelekwe.
亮亮不晓
Tunachukua tayari. Tuchukue mwili wa Liang tuupeleke jeshini.
不起，
Mimi nitajisalimisha.
对吧？
Sawa? Ndio maana kuwa mwanajeshi.
那这非要把
Hii ndio mbinu pekee. Chukua mwili wa Liang muurudishe.
老子
Wako watatu. Mimi nitawafuata.
那个
Nyie wawili kaeni nyuma.
我们没输，
Mnanisikia? Tukimwokoa Liang tumeokoa jeshi zima. Hii ni moja kati ya mission muhimu sana.
你千万要冷静，小声点，不要
Kuwa mstulivu, angalia kwa makini. Panapotoka mwanga ndio ushambulie. Unapoona flash ya bunduki ndio ushambulie hapo. Shika hii. Shika hichi kijiko. Tumia hii kama darubini ya kukusaidia kuweza kuona mahali mwanga unatoka. Sergeant anampa.
老子没得。
Usije ukapoteza tena. Sawa? Usipoteze tena. Hawana vifaa, vifaa vao duni wanatumia hivyo hivyo.
哎哎，
Wewe, usianze kulia hapa, sawa? Sitaki ulie. Wewe ni mtu wa kulialia. Wewe mjinga, kwa imara. Cheka. Cheka.
去，
Captain Sergeant anaamua kujitoa muhanga. Basi alikubali. Oya, huyu mpuuzi amekubali kuingia mtegoni. Anakuja mwenyewe. Niliwaambia atakuja tu bwege huyu.
Anapenda kuokoa wenzake tena.
Never thought.
Na nakwambia nilishamsoma huyu. Anapenda kuokoa wenzie kweli kweli, kwa ni rahisi kuuawa. Nimekaa nimemchunguza kwa miezi mingi huyu mjinga huyu.
Both times.
Anapenda sana kuokoa wenzie kuliko bora aumie kuliko wenzake wakufe. Mwache aje. Jamaa alikubali na mwenzake kakaa ipo nyuma, kwa anakuja wawili.
So.
Kaa karibu yangu. Sasa wanasogea polepole kuelekea kule. Wamekubali kufanya mabadilishano. Yeye atakwenda wapate mwili wa Liu wakamilishe mission.
That old boy.
Mbao na mtu nyuma yake. Huyo wa nyuma sasa kuchukua mwili. Huyo wa nyuma ni kwa ajili ya kubeba mwili. Huyo wa nyuma atatumika kuchukua mwili, huyu mwingine atakwenda moja kwa moja. Unaona? Huyo wa nyuma ataubeba mwili wa Liang, ataondoka nao. Kwa anakuja wawili. Mmoja anachukua mwili na huyu Liang Liu anatangulia mbele ili mwili wa Liang uweze kuja. Sergeant akipita anaiona mwili wa rafiki zake. Anaona mwili wa Ying ushaganda. Anaona miili ya askari wake maskini. Kuna Chubi yuko hapo, alijaribu kumuokoa akapigwa risasi. Kuna Sani yuko pale. Anaiona miili ya wenzake ambao ni vijana wake aliowafunza mwenyewe. Lakini amekubali kujitoa muhanga. Anamuona kuna mwili wa Gui uko pale, vijana wake aliowafunza mwenyewe. Inauma sana.
你们答应了，
Hawezi kusikia wakiongea tena vijana wake.
把你们从老家带，
Asema nimewatoa vijana kijijini kwangu nikawaleta katika uwanja wa vita, na sasa hata miili yao sipati kuipeleka kwenda kuizika.
现在带你
Ni aibu kubwa kiasi gani! Unavuka miili ya wenzako wamekufa, mlikuja mkiwa hai, unaiona miili yao. Jambo gumu sana kuwahi kufanya. Hii ndio uhalisia wa vita, ndugu mtazamaji. Unaposikia vita, basi angalia kwa makini mkubwa. Unapokimbilia kuwa askari au mwanajeshi, jua hali kama hii itakujia siku moja.
Jack, tell him to stop.
Asema Jack, mzuia. Tulia hapo. Simama. Simama. Piga, kapiga risasi chini hapo. Katwanga risasi chini kumtuliza. Tulia hapo hapo. Wakati huo ameachiwa bunduki kijana Dayo.
Him to go.
Mwambie aje yeye peke yake. Liu njoo mbele. Huyo mchukua mwili abaki nyuma. Liu njoo. Jamaa kaambia anachukua mwili, huyu anachukua mwili anarudi. Mimi nakuja huko. Maana hawajui lugha, kwa hiyo anamwambia kwa ishara. Anataka dogo achukue mwili afu aje. Tumwache au tukubali au tukatae?
I mean, I guess we
Mimi nafikiri tumwachie tu. Wachukue mwili afu yeye aje. Shida yetu sisi ni Liu. Sisi tunamtaka Liu. Huo mwili hatutaki.
Shoot 'em all.
Waambie wachukue mwili, wakizingua tunapiga wote.
刘先生，
Liu njoo mbele. Huyo mwingine achukue mwili, tumekubali. Haya, chukua mwili haraka haraka utoe hapo. Jamaa akachukua mwili wa Liu. Fanya haraka nenda. Bwana anachukua mwili anamwacha sergeant.
走，班长，和我啷个说？
Nenda. Sergeant. Nimwambie nini captain nikirudi?
班长说，
Mwambie captain kwamba kikundi cha 5 squad kimejitoa sadaka kumleta Liu, kumleta Liang.
是我班战士。
Nenda. Mwambie tumejitoa sadaka kumleta Liang. Sergeant anajua kabisa kurudi ni uongo. Jamaa anashindwa kuondoka. Basi Liu anasonga mbele. Anafahamu kuwa anamtaka yeye.
Got a clear shot of the one behind.
Ah, mheshimiwa nishampata huyu bwana. Haijalishi, mwache sogee sogee kuja huko. Acha hao waende. Dayo kaachiwa bunduki. Liu anakuja maskini. Anajua anamtaka yeye. Anamwacha kijana apande pande juu ya mlima afike fike mbali kidogo. Kufika hapo akamwangalia. Mbona kasimama huyu? Mbona kasimama? Liu anapanda kunako mlima walipo Marekani.
Fika hapa Liu alisimama. Oya, semekuja mwenyewe, si ndio huyo hapa au?
Mr. Liu Wen.
Ah, Mr. Liu Wenwu.
Stefan.
Nimefurahi kukuona hatimaye ndugu yangu. Akiangalia hawaoni sawa sawa, akajua wako hapo ndani ya mawe. Wakati huo kijana anapanda, ghafla kijana akashambuliwa. Nini tena? Wamemshambulia kijana. Ah, Captain Sergeant akaona amevaa mabomu. Kumbe kavaa makombora. Ana makombora! Sergeant akaamua atakufa nao moja kwa moja hawa. Wamarekani wanakimbia, wamegundua Sergeant kavaa mabomu ya kutosha, anakuja upande wao. Wanawahi kutoka, mara anateleza huyu. Sergeant anapigwa chuma, lakini anakuja kwa spidi si ya kawaida. Anapanda mlima, yuko na makombora ya kutosha. Captain Sergeant anaruka, analipuka na Wamarekani kaza wa kaza. Si mchezo. Sergeant! Sergeant anajitoa mwanga aise. Ah, se. Kabaki Dayo peke yake na urisi wa bunduki pamoja na darubini. Ah, pumbavu kweli huyu. Roll call. Wangapi mko hai? Nate. Kumcheki mwenzao mmoja huyu, kwisha habari yake. Se. Kiongozi leo niko hai, miguu imevunjika. Niko hai lakini miguu imevunjika. Mwili wa Liang huu hapa. Rusha kamba umvute Liang. Sasa hawa nao wameangukiwa na maguu, kila mtu kaumia kivyake. Mabomu sio mchezo.
La!
La! Shika kamba hiyo. Inabidi amtoe mwenzake pale haraka haraka. Kuna mtu alishambulia ambaye sio katika hili eneo. Dayo kashikwa na hasira. Dayo, usikurupuke, tulia. Sergeant alikwambia usikurupuke. Ukikurupuka utaonesha eneo lako uko wapi, ni rahisi kuuawa.
This is Captain Williams.
Captain William hapo anaongea. Na amri haraka haraka. Na amri ya ghafla. Unaharibu mpango wangu. Umeshambulia nini wewe?
Take that
Nimepokea amri mpya.
trench right now.
Huo mwili wewe talii huo una umuhimu sana.
You just
Nyie ndo mnaharibu kazi hapa.
How do you use this?
Mnaukabidhi mwili kwa hao watu wakati huo mwili ni muhimu sana. Hao jamaa wana siri zetu nyingi sana, siri za kijeshi nyingi wanazo hao watu. Huo mwili wa jamaa una siri nyingi ndani yake.
Headquarters, but me in command.
Inabidi tumkamate haraka haraka. Nimesearch mwili mzima hauna kitu wote bwana wewe.
Could have hidden that.
Anasema mwili wake ameuficha katika vidonda, ameficha siri za kijeshi za kwetu. Zikienda kwa Wachina ni hatari.
Carefully, John.
Sikiza kwa makini mkubwa. Huo mwili urudi kwetu haraka sana. Amri ya wakubwa imesemekana hivyo.
The only way you
Huo mwili urudisha huku. Hakikisha wapati huo mwili. Vinginevyo kazi itaharibika. Unanisikia, utalaumiwa wewe.
Prepare the mobile artillery.
Andaa makombora ya kutosha. Huo mwili urudishwe hapa.
Still 10 minutes out, sir.
Sawa kamanda.
Then tell them to hurry.
Waambie watu wa vifaru wafike haraka haraka. Watu wa vifaru wafike haraka haraka. Oho. Watalaumiwa wao. Oya, kwa nini tena? Asema ndugu yangu, huo mwili tunaokabidhi kwa hao watu una siri zetu nyingi.
No.
Inasemekana huyu jamaa ana siri nyingi. Sasa nimejua kwa nini watu wanaotaka huo mwili. Ndio maana Wachina wanaotaka mwili wa huo mwenzao. Huo mwili una siri nyingi sana za kijeshi. Na huo mwili una siri nyingi za kijeshi ambazo za Kimarekani. Wamarekani sasa wanautaka huo mwili usiende kwa Wachina. Jamaa anacheki, anaona uko pale. Huyu anafunga funga kamba. Vikosi vimeongezwa. Jamaa akaambiwa atalaumiwa yeye kwa afanye mpango mwili usiende.
You see that?
Unaona huo mwili?
Something.
Piga huo chalia na ufunga funga huo mwili huo. Fanya haraka. Ndo akamaliziwa. Ase. Wow. Lawa. Lawa. Dayo. Dayo. Usije jifiche, usionekane. Sasa kabaki Dayo peke yake. Dayo kabaki na mwili wa Liu uko pale. Huo mwili wa Marekani anautaka. Sasa Liang yuko hali mahututi na ana siri nyingi za kijeshi za Marekani. Na hizo siri inabidi azifikishe kwa jeshi lao la China. Anazo siri nyingi Liang akicheki. Ameshika kamba na muita Dayo. Dayo.
Dayo avute kamba. Sasa mwili hawezi kuamka huyu, lakini anazo siri za kuwakabidhi watu wa nchi yake. Licha ya kufa anajua anakufa, lakini anazo siri za kukabidhi ya nchi yake. Lakini Dayo ashahama nafasi. Dayo kabaki peke yake, na yeye pekee ndo anategemewa kuleta heshima katika nchi yake. Dayo yuko hapa akaa anachungulia, na yeye ni mtaalamu wa shabaha katika wanafunzi wote, yeye pekee ndo ana uwezo. Anamuona Ka Liang, kuna kitu anamuonesha hivi. Anafanya nini huyu? Liang alichukua kitambaa na akaandika ujumbe kumuonesha Dayo, ujumbe kuhusu nchi yake. Sasa anaamua kumuonesha siri mwenzake ajue. Anaandika ujumbe pale. Kapteni anaona kama kuna kitu huyu jamaa anafanya hapo chini. Akaandika kupitia damu.
He's trying to run.
Anaandika kitu huyo. Mshambulie. Akishaandiki kitu, mpe kitu.
Alive or dead.
Sawa mheshimiwa. Akisha anakuwa hai, mvunja mikono asiandike kitu. Vunja mikono. Sawa. Lakini kuna ujumbe alikuwa anaandika. Unaona kamuoneshea huyu jamaa. Kuna ujumbe kamuoneshea mshikaji. Apeleke ujumbe huo kambini kwao. Kuna siri kamwandikia pale. Vunjwa mkono mwingine. Sasa yuko hali mahututi. Aya. Dayo anashuhudia yote yakitendeka. Sasa haraka haraka tuma watu wakamchukua jamaa.
You better goddamn
Fanya haraka. Vikosi wakamchukua jamaa. Mwili wa Liang uondoke.
Tell.
Nenda kachukua mwili wa jamaa haraka haraka. Akiwa hai hivyo hivyo atakii kufa huyu jamaa. Sawa mheshimiwa.
You better watch.
Vijana kaza wa kaza waingie pale kwenda kuchukua mwili haraka haraka.
You
Fanya haraka. Vijana wakatumwa kaza wa kaza wa kijeshi wakauchukua mwili haraka haraka. Wakati huo Dayo anawazunguka bila wao kujua. Dayo anatumia ujuzi wa mafunzo aliofunzwa na sergeant. Vikosi vinakwenda kuchukua mwili haraka haraka. Wakati huo Dayo anatumia ujuzi aliofunzwa na Liu. Anakisha anaulinda mwili wa mwenzao usiingie katika mikono ya Marekani tena. Wanaochukua mwili wa Dayo wanaondoka nao. Dayo yuko hai bado. Wanachukua mwili.
Got you now.
Safi sana.
I got you now.
Nimekupata. Dayo anawalia target. Dayo anatumia ujumbe wake wote, mafunzo yake yote aliyofunzwa anayatumia hapa. Huo mwili haupaswi kwenda. Wanachukua mwili wa Dayo, mwili wa Liang wanaondoka nayo. Liang anaamua kujiua, kujichoma sindano.
He's injecting.
Anajiua huyo. Vunja ile sindano kabla ajiue. Kafa kula wa kwanza. Dayo anawazungukia na kuwatungua mmoja mmoja. Cheki. Unapiga unaama eneo. Dayo anawatungua anaama. Unaona? Akipiga anaama. Hiyo ndio njia pekee ya kumkosa sniper. Anatungua anaama. Unaona? Dayo anatumia mafunzo yake yote aliyofunzwa. Huyu mjinga anapotea huyu. Anaama huyu. Anasema mjinga anateleza kweli kweli. Akai sehemu moja huyu. Anatungua anapotea. Unaona? Alafu Dayo ako na shabaha kweli kweli mpaka wakashangaa. Huyu sniper katokea wapi huyu?
Come from, man?
Mbona kama ana uwezo sio kawaida huyu? Asema atakuwa ni mwanafunzi wa yule mpuzi huyu.
What the hell is
Hiyo nini kinachotokea bwana sielewi. Kwani wako masniper wangapi wamesalia? Asema mheshimiwa ni mmoja tu.
I don't believe.
Mimi siamini kama yuko mmoja. Asema ni mmoja tu mheshimiwa kasalia huyo. Ndo anatusumbua. Dayo anacheki mwenzake Liang kashajiua tayari. I say. Liang pia kajiua. Kwa hiyo kabaki Dayo peke yake. Dayo ana kazi kubwa ya kufanya. Dayo kabaki peke yake. Say, ana panic lakini panic haisaidii. Liang kashajiua tayari. Dayo akaona kulialia kusaidii kitu. Ni kutumia mafunzo aliyofunzwa.
Ni kutumia mafunzo aliyofunzwa kipindi chote. Muua huyo sniper haraka haraka. Muweni huyo mpumbavu. Anatumaliza. Uwa huyo mjinga, utalaumiwa wewe. Nakwambia wewe captain, makosa ni yako. Shahidi amekufa na ushahidi anao. Makosa akitokea makao makuu utajibu wewe, nakwambia. Wewe sababu ya yote yale. Jamaa kaona ona zingua. Nakwambia utakwisha, nakwambia wewe. Ila ama juu yako wewe kukabidhi mwili kwa Wachina. Jamaa anataka mtungue bosi, akaona atakosea zaidi. Jamaa alipaniki, itakuwaje? Vikosi vifaru wanaingia, vikosi vatingatinga vinafika pale, vikosi vya mizinga. Mbona amechelewa muda mrefu? Wapige eneo zima, shambulia mlima wote, geuza mlima kuwa shamba. Ngoma zinawekwa, wanashambulia sehemu Dayo alipo, makombora yanatumwa kama mvua. Eneo likachimbwa chimbwa juu chini chini juu, ile mbaya. Shambulia! Walipeleka mizinga ya kutosha eneo lile. Wanaamini hiyo sniper huko alipo atakufa vibaya mno. Weka mashine za akisha anakufa. Kumbe Dayo kashahama eneo siku nyingi sana. Wanashambulia eneo zima. Dayo ameshahama. Dayo amekimbia ameenda eneo lingine. Wanamtafuta Dayo kwa uvumba. Wakimkamata Dayo atakwisha. Dayo yuko huku anaangalia, akaona captain anatoa amri yuko pale. Dayo ana kipaji ya shabaha kaa bosi wake, ndio maana aliachiwa urithi yeye. Akapima akaona kichwa ile pale. Captain anatoa amri, ngoma ikaenda namna hiyo, chuma hiyo hapo, kula mashine, bado imeishia hapo. Captain yuko chini. Ukimuua captain, kikosi hakina msaada. Captain Will yuko chini. Nini? Captain Will kauawa. Hakuna deki, huyu sniper anazingua.
Your commander's
Komanda wako amekufa. Mkuu, captain amekufa, tunafanyaje? Sasa hapo captain hayupo, nyie mfano tukitaka. Rudini.
我没看
Mara ghafla namuona mtoto anarudi.
不会回，
Yule mtoto anarudi tena kuchukua mwili wa hiyo.
但驻员说他就是
Kufika hapo anagundua mtoto amerudi tena. Mtoto akarudi, lakini amekuta Liang kashauawa tayari.
打仗。
Liang kajiua kwa kujichoma sindano. Oh, mtoto alilia sana.
William's dead. Let's get
William kashakufa. Tuondoke hapa.
Chinese Grim Reaper alive, but
Huyu jamaa ashakufa naye. Tunasubiri kitu gani hapa? Tuondoke tu. Afu ni kweli. Huyu sniper wa mwisho hana thamani yote kwetu sisi. Kwa tufanyaje sasa? Jamaa akaona dawa hapa ni moja tu. Hapa dawa ni moja. Lakini akapata wazo, tukimuua mtoto haijalishi.
down.
Kwani tusimchukue huyu mtoto tukamfanya kama ndo ana ushahidi, tukadanganya wakubwa kama mtoto ana ushahidi? Oa lieutenant, ondokeni, vikosi vyote viondoke, ila tuachieni tanka.
Once you leave us at
Wakaambia vikosi viondoke, wakawaachia kifaru waweze kuondoka. Sasa tunampeleka huyu mtoto makao makuu, tunawaambia huyu ndo ana ushahidi aliachiwa na Liang, alafu sisi tunaachiwa free, si ndio? Anasema ndio. Hapo tunafika tunafanya maigizo haraka haraka, tunawapa story yetu kwa madogo ndo aliachiwa kila kitu, alafu baada hapo tunaishia hapo. Captain tulaumu, tunapokea hela zetu tunaishia na tunapata na vyeo kiasi chake. Wewe unasemaje? Anasema ushahidi wa muhimu anao uchali. Kwa hiyo tumpe udogo atakuwa nayo. Mimi nafikiri udogo ana kila kitu, maana alikuwa amekaa na mtumiwa muda mrefu, kwa hiyo udogo anafahamu kila kitu. Hapo tunakiuka hali, tunaishia zetu. Wanaamini kwamba wako salama sasa. Tutakuwa mashujaa wakubwa sana kukumbukwa katika historia. Mashujaa wa Kimarekani wameshinda vita. Masniper bwana. Masniper wa Kimarekani wameshinda vita. Wanaamua kuondoka na kifaru.
Lakini mbele yao Dayo ametegesha kombora. Bomoa mtego pale pale. Wanakanyaga bomu pale pale, mkanda wa kifaru unakatika. Ngoma itembei tena. Ngoma ina roll, inasimama. Amelipua mkanda wa kifaru. Te, nini tena hiyo? Wamekanyaga bomu. Huyu kuchungulia akamwona Dayo. Yule pale. Amemwona Dayo. Yule pale mheshimiwa anatembea kwa spidi ya ajabu. Tembeza ngoma itembei. Ngoma itembei tena mheshimiwa. Mtafute dogo yuko wapi huyo? Nilikwambia huyu sniper wa mwisho ni mbaya kuliko wote. Ameshambulia kila sehemu. Alikuwa hapa. Tumtafute. Tumia engo. Jamaa kaona ngoja. Fanya haraka. Weka 50 cal. Wakachukua ngoma inaitwa 50 cal wakaiseti pale. Sasa hii kifaru iko na mabomu na pia iko na bunduki. Wanamtafuta kupitia darubini za ndani ya tanka. Wanazungusha kichwa wanamtafuta. Jamaa anaweka bomu. Ngoma inakwama mheshimiwa, inakwama. Basi tumia 50 cal. Wakachukua 30 cal wakaiweka mashine yuapo, wakamtafuta Dayo yuko wapi. Wanamtafuta kupitia darubini na vioo maalum ndani ya kifaru. Ngoma mdomo bunduki huko pale. Hii kifaru inapiga bunduki pia inapiga bomu. Mtafuta simuoni, wewe zungusha tutampata. Zungusha. Zungusha. Wakamwona yule pale. Ongeza spidi. Shambulia. Ngoma inaachiwa. Shambulia ovyo ovyo. Wanamuona Dayo yuko pale. Zungusha kinu hicho hapo. Chuma inapigwa. Shambulia kweli kweli. Ongeza mashine. Zungusha ngoma hiyo. Wanazungusha ngoma, wanamtafuta Dayo. Dayo akapiga vioo. Wanatumia kuangalia. Vunja vioo. Aya. Anavunja vioo asione. Zungusha, mtafute huyu hapo. Piga risasi. Ngoma inapiga. Chuma chuma. Zungusha na kupata wewe. Ongeza mashine. Weka mzigo. Mtafute. Pasua kioo. Lakini bado wanaangalia, vioo viko vingi. Tafuta. Jamaa anazungusha kweli kweli. Anamuona yule pale. Shambulia! Ngoma inapigwa. Kitu. Chuma chuma. Shambulia. Dawa anakimbia. Zidisha spidi. Weka spidi wewe. Zungusha zungusha. Akampata. Tayari. Nimempata. Tumempata. Nimempata yule mjinga. Mimi sijaona vizuri, ngoja kwa nione. Wamempata. Jamaa kaona achungulie. Vioo vimeharibika vyote mheshimiwa, sioni. Lakini tumempata. Piga ngoma lakini wapi? Imeisha. Weka mzigo.
Drop another burst on him. Make
Tumalizie pale pale chini. Risasi zimeisha. Risasi zimeisha kwa madraw yote. Do. Kuna deki. Risasi imeisha, bidi watoke nje na sniper. Na bidi wafungue sniper atoke. Hasa maana yake abidi washambulie kupitia kichwa. Jamaa kaona ngoja, fanya hivi. Acha mimi nitoke. Huyu mmoja akajitosa mwanga, achomoe kichwa, amchungulie kama yupo au vipi. Jamaa akaamua kuibuka chap, akatoa kichwa kidogo, achungulie, ashambulie. Kutoa kichwa tu namna hii. Jamaa alikuwa anamsubiria, oh, huyo anafunika ngoma inakuja hapa. Chuma ikapigwa namna hii. Ikapenya. Se. Kwisha habari. We! Dayo ana shabaha katikati ya kichwa. Ngoma ilipenya. Se. Jamaa mwenyewe hakuamini. Ndo anaamini kumbe huyu sniper aliyebakia ni mbaya kuliko aliyekuwa anamuogopa. Oh wey. Mshikaji kauawa vibaya mno. Kutoa kichwa bali kaishia hapo. Se. Mshikaji wake kauawa. Sasa kabaki captain wa Kimarekani peke yake. Anamuona dogo yule pale kweli kapigwa risasi ndio. Jamaa akaona ngoja. Akaona achomoke amalizane naye mwenyewe. Anaamua atoke Amalizane naye mwenyewe. Sasa anatoka chap. Dayo anajificha kunako jiwe. Jamaa ametoka akaingia chini ya kifaru. Ameingia chini ya kifaru. Sasa ni kuwindana kweli kweli. Akili kwa kichwa. Halo. Akili kwa kichwa. Akili kwenye kichwa. Jamaa anacheki kapigwa risasi ndio ya upande wa mbavu. Akaona hiki kitambaa pale chap akajificha. Sasa hapa ni kuwindana. Jamaa akachukua mkanda wa suruali anaufungia kunako kidonda. Anafungia kunako kidonda. Sasa ngoja. Anamtafuta. Amejificha kunako jiwe pale. Jamaa akaona mzuge huyu. Kutoka tambaa tu kikapigwa. Akajua basi jamaa kashamweka kwenye target. Hapo akifanya uzembe kidogo na kufa. Sasa inabidi ujue wapi mwanga unatoka. Kutoa mdomo ukapigwa. Kutoa mdomo wa risasi ukapigwa. Akajua huyu jamaa yuko makini. Captain kamtarget kweli kweli. Amempania kweli kweli, akimpata. Anakumbuka na kombora la mkono analo pale. Bomu la kurusha na mkono. Akajaribu kurusha ili amzuge. Ngoma ikalia. Rusha kombora. Piga hapo alikofika. Nilifika mbali. Umekosea dogo, niko mbali kidogo. Ngoma haijampata. Sasa Dayo akajua hajui yuko wapi. Anafahamu kamtarget lakini hajui yuko wapi. Sniper ni kutumia akili, so hasira wala kukurupuka. Huyu bwana akaona ngoja. Akachukua bunduki moja akalitega hapo. Akachukua elementi na bunduki akaizuga hapo kama kuna mtu yuko hapo.
You still alive?
Bado uko hai Chali? Naitwa Johnny. Wewe unaitwa nani wewe?
How come I never heard?
Mbona sijawahi kusikia jina lako alafu una uwezo mkubwa? Na aliyekufundisha kupiga risasi Liu au?
He taught you how to shoot.
Amekufundisha kupiga sio? Leo nitakufundisha jinsi ya kufa eh. Hujai kufa sio?
You ain't got no bullets.
Hauna risasi zimekuishia na mimi na kifaru na risasi za kutosha ninazo. Akaanza kumtambia kwa maneno kumtisha dogo. Anafahamu dogo ni mgeni katika ulimwengu wa kupiga sniper. Sasa anamtisha dogo.
Gun! And I got plenty of bullets.
Nina bunduki nyingi, nitakaa hapo kwa muda naotaka, ila wewe umeishiwa.
I can do this all day.
Nitakaa siku nzima hapa, najua utachoka, utaishiwa tu wewe.
I will.
Akaanza kumzofisha dogo kwa maneno ya kumtisha. Sasa dogo akaona hajui yupo wapi. Shida ni kwamba hajui jamaa yuko wapi. Jamaa anaongelea hapo, alafu anatoka anaenda kukaa sehemu nyingine. Sasa ametoka na kwenda kukaa sehemu nyingine. Ametegesha bunduki pale, kisha akaenda kukaa sehemu nyingine. Sasa akatoa mdomo wa bunduki peke yake. Chaki kajificha hapo chini ya kifaru mwisho kabisa. Sasa Dayo ajui yuko wapi. Dayo ajui yuko wapi huyu bwana, na bila kujua yuko wapi huwezi kushoot. Alikumbuka sajenti kamwachia kijiko cha kupakulia uji kambini. Hichi kijiko kinamwangaza. Kapteni anamwambia tumia, ona alipo kwa umakini mkubwa, kuwa haraka kushambulia.
你话只要收
Ukifanya haraka utakuwa na uwezo zaidi yangu. Shida yako unachelewa kushambulia. Fanya haraka, jua alipo, macho makini, shambulia. Dayo akaamua kutumia uwezo wake wote wa mwisho alioko nao. Inabidi ampata huyu bwana. Alijifunga kijiko katika mguu.
Sasa anabidi ajue yuko wapi. Akijua sehemu alipo huyu bwana ni rahisi kumuua. Alitoa kile kijiko kujua wapi mwanga wa bunduki unatoka. Alitoa kijiko akakirudisha na akikiweka tena. Upande huu anatoa kijiko, upande huu anachungulia.
I already seen that.
Nishaona huo trick ya kitoto yudogo. Mguu huu unatoa kijiko, ajue iko wapi huyu bwana. Mguu unatoa kijiko, upande pia anachungulia. Huyu kuzuga upande wa pili, piga chuma, akaona mahali ngoma imetokea. Piga kijiko, dogo akamuona naye akachia ngoma ikaenda. Naye akamuona yuko wapi. Ngoma ikapita na kichwa. Se, ngoma ilipita na kichwa pale pale. Se. Si mtazo. Eh bwana.
见火再敲，
Dayo anaamka, anagundua kazi imeisha.
这是班长一
Anaona ukimya wa kutosha.
班长，
Sasa anaamini kwamba kazi imeisha. Alibakia mmoja na kazi ikawa imeisha. Walikuja wote lakini kabaki peke yake. Basi hichi kijiko ndio kimemuokoa maisha yake. Kijiko pekee master aliweza kumwachia kama sehemu ya silaha ya kutumia. Anachukua kile kijiko, anakuja kunako kifaru, anakuta mwili wa huyu bwana huu hapa. Anatoa mwili wa sergeant, amekwisha kufa huyu. Anausachi mwili wa huyu captain wa Kimarekani. Anakuta kipande cha gazeti kiko hapa. Manake ni mtu aliyekuwa akiwa target siku nyingi sana. Huyu ni mtu alikuwa akiwatafuta siku nyingi mno. Eh bwana. Anaona picha ya sergeant wake iko pale. Sergeant wake ashakufa. Kitu pekee alichobakiwa nacho ni hiyo gazeti na picha yake. Basi mwamba anaingia ndani ya hichi kifaru. Anamkuta dogo Yuan yuko pale. Huyu kamanda ashakufa. Inabidi amtoe dogo pale.
有没有？
Naomba pipi. Uko na pipi? Kumbe sasa ile wakati anamuonesha, alimuonesha kwamba pipi ya mtoto iko na ujumbe. Kwa hiyo alikupa pipi, dogo akasema ndio, pipi iko hapa kichwani. Kumbe sasa ile Liang alimwekea pipi katika kichwa huyu mtoto. Inauma. Mtoto yuko na pipi. Ile pipi ndani yake ipo na ujumbe wote au siri ambazo huyu bwana alikuwa anazilinda wakati wote. Ipo na siri ya uchunguzi wake wote. Kumbe saa ile kati dogo amekaa, huyu bwana kumbe alitoa ile pipi katika kidonda. Alikuwa na pipi ndani yake ameficha kwenye kidonda. Aliichukua na akaiweka kunako kichwa cha huyu mtoto. Jamaa akaona ipasue ile pipi, akaibomoa pipi ile. Kuitoa pipi, ndani ya pipi kuna ujumbe umewekwa pale. Kuna kikaratasi kipo pale ndani ya pipi. Kuna karatasi anaikuta pale. Baadaye anatoka na dogo anaondoka.
的故事。
Anafanikiwa kuondoka peke yake katika kikosi kizima cha Five Squad, kikosi cha masniper wanaotumia bunduki za kawaida zenye mita 30 mpaka mita 600.
普通，毫不没有牺牲在那片无名的山坡上。
Wametoa maisha yao wengi katika eneo lisilojulikana, ila wengi walifanya kitu kizuri kuheshimisha kikosi chao. Wanafunga safari kuondoka, wanafika mbele, kikosi cha msaada kinakuja, wenzake wanakuja kumtoa au kumtafuta. Anacheki mbele, anamwona kapteni wake wa kambi. Huyu ndo kapteni aliyemruhusu aje baada ya kulia. Anamwona kapteni aliyemruhusu aje baada ya kulia. Kapteni kabaki peke yake maskini.
后来我听连
Anatoa ujumbe na kumpa captain taarifa ya muhimu iliyokuwa katika mwili wa Liang.
非常记得心
Ndani yake palikuwa na siri za kijeshi za Kimarekani, mipango walionayo, kila kitu kimeandikwa hapo na amekamilisha vyote.
的非常的最终导致美军的行动计划破产，只好乖乖的坐在。
Kamanda anapata ujumbe, ujumbe ulikuja kuokoa wengi, ujumbe uliookoa kamanda Liang.
去上，班长他们
Liang Sergeant, nafahamu wote wamekufa, miili yao yote tushaichukua tayari, miili yao tumeshaichukua. Mmempata Sergeant. Sergeant alilipuka, tumepata kofia yake tu, darubini yake aliyokuachia na kofia ndo vitu pekee vya Sergeant tutakavyokuwa navyo siku zote. Sergeant Liu wa kihistoria. Jamaa alilia sana ise. We Sergeant asingependa ulie wewe, acha kulia. Captain, Sergeant amekufa. Kikundi cha Five Squad hakipo tena. Nani kasema kikundi hakipo? Kipo. Gui yuko hapa. Gui. Gui yuko wapi? Niko. John yuko wapi? Niko. Yi yuko wapi? Yuko. Wazi yuko wapi? Niko. Loa yuko wapi? Niko. Sani yuko wapi? Niko. Su yuko wapi? Niko. Chubi yuko wapi? Niko. Chandayong niko. Liu tuko. Tuko. Five Squad bado ipo. Eh bwana, ilikuwa heshima kubwa sana ise kwa kikundi cha Five Squad, vikosi vya kweli vilivyofanya maajabu ya kutisha kipindi hicho. Hii ni historia ya ukweli ya vikosi vya wapiga vya sniper wanaotumia bunduki za kawaida zile ambazo wanaziita rifle,